Mwanzoni kabla ya ofisi ya waziri mkuu wa Israel kukanusha kusitisha mapigano, habari ziliripoti kwamba usitishaji mapigano wakubaliwa kusini mwa Gaza. Marekani, Israel na Misri zimekubaliana kusitisha mapigano kusini mwa Gaza ili kuwiana na kufunguliwa tena kwa kivuko cha mpaka wa Rafah. Vyanzo viwili vya usalama vya Misri vimeliambia shirika la habari la Reuters. Reuters ilisema usitishwaji wa mapigano ungeanza saa 12 huku kukiwa na ripoti ya vyombo vya habari kwamba kivuko kinachodhibitiwa na Misri kitafunguliwa tena kwa wakati mmoja. Vyanzo viwili vya usalama vya Misri vimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba usitishaji wa vita kusini mwa Gaza utaendelea kwa saa kadhaa, ingawa haujaweka wazi kuhusu muda halisi. Pia walisema Israeli, Misri na Marekani zimekubaliwa Rafah itafunguliwa hadi saa 8 Jumatatu kama ufunguzi wa kwanza wa siku moja. Walipoulizwa kuthibitisha, jeshi la Israel na ubalozi wa Marekani nchini Israeli haukuwa na maoni ya moja kwa moja. Reuters inaongeza, bado hatujaweza kuthibitisha ikiwa kivuko kitafunguliwa. Lakini pia Hamas inasema haina taarifa kuhusu usitishaji vita. Mkuu wa ofisi wa vyombo vya habari vya Hamas anasema hawana taarifa kuhusu makubaliano ya kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu yaliyokubaliwa kusini mwa Gaza, kulingana na Reuters. Salama Marauf ameliambia shirika hilo la habari kwamba hawajapata uthibitisho wowote kutoka kwa upande wa Misri kuhusu nia ya kufungua kivuko cha Rafah kati ya Gaza na Misri. Kivuko cha Rafah kinaweza kufunguliwa kwa muda mfupi pekee. Hiyo ni taarifa kutoka Marekani. Marekani inatarajia kuwa hali katika kivuko cha Rafah kati ya Misri na Gaza itabaki kuwa shwari na haitabariki, huku kukiwa na ripoti kwamba kitafunguliwa saa 3 kwa saa za huko karibu sasa. Katika ushauri wa Marekani huko Gaza, wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema haijafahamika iwapo watu wataruhusiwa au kwa muda gani kupita kivuko cha kusini. Ikiwa utatathmini kuwa ni usalama, unaweza kutaka kusogea karibu na kivuko cha mpaka cha Rafah. Kunaweza kuwa na taarifa ndogo sana kama kivuko kikifunguliwa na kinaweza kufunguliwa kwa muda mfupi, inasema. Maafisa wanaoshughulikia chaguo zinawezekana na kuondoka kwa Marekani huko Gaza. Mengi kuhusu mzozo wa Israel na Gaza yatakujia kupitia hapa hapa Bongo5.